Ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mafunzo ya muziki wa Kiadventista kuhamia katika chuo cha kati Dodoma. Wito watolewa kwa waumini kuhudhuria masomo ya kaya na familia. Katika habari za kimataifa, wanafunzi wa vyuo wajipanga kung'ara katika huduma za vijana kaskazini Colombia. Na katika habari za muziki na maburudisho, Muhas Tukasa wajipanga kuwekeza kidigitali. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Kozi za muziki wa Kiadventista kwa awamu ya 8 zimeanza katika chuo cha muziki TASUBA na wanafunzi wapatao 35 wamesajiliwa katika awamu hii. Tupate taarifa zaidi.
Leo tutajifunza ubao unaoitwa C. Ubao unaoitwa C, ubao mweupe unaoitwa C unapatikana kwenye kundi la mbao mbili nyeusi, ambapo hili kundi la mbao mbili nyeusi limebeba mbao tatu nyeupe na kundi la mbao tatu nyeusi limebeba mbao nne nyeupe. Kwa kwenye kundi la mbao mbili nyeusi tuna ubao mweupe unaoitwa C. Kwa hiyo kulingana na namba zetu za vidole na jinsi ambavyo mkao wetu tunahitaji uwe, hebu weka mkono wako hivi wa kulia, kama unashika chungwa ama epo ama chochote. Kidole namba moja, kidole namba ngapi? Namba moja tutakihitaji kikae C ilipo, ambapo C yetu iko hapa kushoto mwa hili kundi la mbao mbili nyeusi. Kuna ubao mweupe unaitwa nini? C. Kwa hiyo zoezi letu litaanzia hapo katika siku hii ya leo.
Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mkurugenzi wa idara hiyo Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Joseph Dizombe amesema kuwa masomo yameanza rasmi na amewashukuru wanafunzi kwa mwitikio mzuri katika juma hili la mwanzo.
Tumeanza rasmi kuingia madarasani kujifunza kozi ya muziki wa Kikristo. Na hii ni awamu ya 8 tangu tumeanza hizi kozi za muziki wa Kikristo. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Tuna wanafunzi wasiopungua 35. Yaani siku ya mwanzo tu. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba safari hii tumejitahidi kuhamasisha kupitia vyombo vyetu vya habari, lakini pia hata kwa kutembea na kufanya semina za siku chache chache katika union hii ya kusini mwa Tanzania katika baadhi ya conference, lakini pia na katika union ya kaskazini katika baadhi ya conference. Tumejitahidi kuwafikia na kukaa pamoja nao katika semina na kuwaalika kuja kwenye semina hii tunayoanza leo ambayo ni kubwa zaidi, ambayo itawagharimu wanafunzi kukaa mwezi mzima. Mipango tulionayo ni kuhamisha chuo kutoka Bagamoyo na kupeleka Dodoma, mahali ambapo Mungu ametujalia kupata chuo chetu cha kati cha Waadventista wa Sabato kule Nala, ni kilomita chache kama 13 hivi kutokea Dodoma mjini kuelekea barabara ya Singida, kando kando tu ya kituo cha Mizani. Kwa hiyo huenda ikawa awamu hii ikawa ni ya mwisho kuwa Bagamoyo tunavyofikiria, ili ikiwezekana sasa tuanzishe rasmi kule Dodoma, wakati kozi nyingine za mafunzo ya kati zitakapoanzishwa, na chuo chetu cha Dodoma ambacho tutashirikiana na VETA, tunategemea tu ya kwamba pia tutatumia nafasi hiyo kuanzisha kozi za muziki wa Kikristo kule Dodoma, na kozi zetu zitakuwa ni endelevu, hazitakuwa na kibano cha kwamba lazima iwe mwezi wa pili au mwezi wa saba kama tunavyofanya, kwa sababu yale mazingira ya chuo tulikuwa tunategemea mpaka chuo kifunge ndipo twende. Kwa hiyo tunataka, hatutaki, lazima tulazimishwe kwenda na muda wa likizo.
za chuo. Lakini sasa hivi kwa kuwa tutakuwa na chuo chetu, tutakuwa na uhuru wa kuendesha kozi zetu wakati wowote kadiri wanafunzi wanavyopata nafasi kutoka katika makanisa yetu. Na ilisemekana tu ya kwamba pasta, watu wengi walikuwa wanasema Pastor Lizombe tunashindwa kule kwa sababu ya ufinyu wa muda, tunalazimishwa katika muda ambao sisi hatuko huru. Sasa muda utakuwa huru, kila kanisa litajisikia kuleta watu wake kwa wakati ambapo wanaona kwamba inafaa.
Naye mkurugenzi wa idara ya vijana Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Lusekelo Mwakasweswe, amesema miongoni mwa masomo wafundishayo ni falsafa ya muziki wa Kiadventista ambayo inalenga kuonyesha mwongozo wa muziki wa Kiadventista.
Na tunachokifanya ni kufundisha falsafa ya muziki, falsafa ya Kristo, na ni falsafa ya Waadventisti wa Sabato. Kama Wakristo tunapaswa kufanya nini katika kuimba? Kama unavyosikia tu neno lenyewe la falsafa, ni neno ambalo limetoholewa katika neno la philosophy, hekima, kupenda hekima. Kama kanisa limetafuta hekima ya kuimba, ni namna gani kanisa limetafuta hekima kuimba kutumia miongozo yetu, yani Biblia, neno la Mungu, kupitia vitabu vya roho ya unabii, kupitia miongozo yetu ya kanisa, kanuni ya kanisa inashauri nini, namna gani tunaweza tukaimba. Kwa hiyo katika kipengele hiki cha falsafa ambacho ninafundisha hapa, tunajaribu kufundisha namna gani tunaweza tukaimba. Ni kwa vipi ambavyo sisi kama Wakristo na Waadventista wa Sabato tunaweza tukajielekeza mbele za Mungu katika sanaa hii ya uimbaji. Tunawezaje kuwa tofauti na sanaa ambayo inaelezwa katika ulimwengu ambao sio wa kidini?
Isaac John Kibiriti ni miongoni mwa walimu wa kozi hizi, na hapa anaeleza namna kozi hizo zilivyokuwa na msaada kwa wengi hasa katika makanisa.
Watu wamekuja hapa wakiwa hawajui kabisa msingi kuhusiana na chombo kinachoitwa piano, gitaa na kadhalika. Na katika awamu tatu ambazo mtu anatakiwa aje hapa TASUBA, wengi wametoka wakiwa na uelewa mkubwa sana juu ya swala la muziki katika swala zima la uchezaji wa vyombo. Na kwa kweli kwa mtu ambaye hajaja TASUBA hawezi kuelewa kanuni za kimuziki kuhusiana na uchezaji wa vyombo, kwa maana ya kusoma mziki huku unapiga, lakini pia kucheza mziki pasipo kutarajia kusoma shiti yoyote, kwa maana ya kupiga kwa kodi tu. Kinachofundishwa hapa ni msingi wa kukifahamu chombo, na baada ya hapo watu hujiendeleza wenyewe katika swala la upigaji wa vyombo. Na tuna wapigaji wengi sana wa vyombo kwa sasa, lakini kwa ufupi katika swala zima la uelewa mziki, watu wengi wanauelewa mziki, na katika makanisa watu wengi wamefanya mabadiliko ya mziki tofauti na hapo nyuma ambavyo walikuwa wakijua kwamba mziki labda ni kipaji tu, ni karama tu. Lakini wito wangu ni kwamba muziki ni taaluma. Ninawakaribisha watu waje TASUBA kwa ajili ya kujifunza muziki.
Kwa nyakati tofauti, wanafunzi waliofika chuoni hapo walieleza walivyopokea kozi hizo.
Mziki umekuwa ni shauku yangu ya miaka mingi. Ninaupenda mziki tangu kuzaliwa, na nilitamani siku moja nijifunze mziki na hasa kupiga piano, lakini nikagundua kwamba siwezi nikawa mpigaji mzuri wa piano bila kujifunza mziki, na hivyo imenipelekea kuja hapa hasa nilipo Mungu aliponiappoint kuwa kiongozi wa idara ya watoto. Na katika idara ya watoto kuna somo la mziki ya kwamba tunapaswa kuwafundisha watoto mziki wa Kiadventista. Sasa hili limenivuta sana kutaka kuja kujifunza pamoja na hobi yangu binafsi, lakini ni namna gani nitawasaidia watoto kanisani kujua umuhimu wa mziki na mziki upi unaomtukuza Mungu. Na hivyo kuja kwangu hapa, matamanio yangu ni kufundisha kanisa kwamba tunaimba, lakini ni uimbaji upi unaomtukuza Bwana, na Nikija kwa watoto kwamba kadiri tunavyowafundisha watoto wakingali wadogo ndivyo watakavyoelewa uimbaji mzuri ambao utawabariki. Na hivyo natamani Mungu anisaidie niuelewe mziki vizuri na niwafundishe watoto, hata watu wazima. Tumeimba mara nyingi, kumbe hatupati baraka katika uimbaji kwa sababu tunaimba nje ya utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, natamani kitoka hapa kote nitakakozungukia watoto wabarikiwe kwa kujua mziki utakaowabariki wao, lakini watakuwa wakimtukuza Mungu vizuri.
Nimekuja TASUBA kujifunza masuala ya muziki ili tunapoendelea kumtukuza Mungu tuweze kumtukuza kwa kicho na hekima. Kanisani sio mpigaji kinanda, na bahati mbaya kanisani kwenyewe hamna kinanda, ila nategemea kama Mungu atasaidia kinanda kitapatikana, naweza nikawa nakipiga. Mimi ningeomba tu kwa kama kuna watu wowote ambao wanasubiria kwamba mpaka aone kitu kipo ndo aanze kukifanyia zoezi, ningeomba tu zoezi lianze hata kabla kitu hakipo, maadamu kitu kitakapopatikana inakuwa rahisi kwanza kutumia baada ya kwanza kujifunza.
Ni vitu vingi ambavyo nimejifunza hasa kwa upande wa mziki, sababu ndio kitu ambacho kimenileta hapa. Ni kitu ambacho nakipenda. Lakini zaidi ya hapo, hii kozi nilikuwa nasikia kwamba kuna kozi ya Wasabato, wanafunzi wakiongea, mtu ambaye anaingia darasani kawaida kwa vipindi vya kawaida, sababu hapo kunakuwa kuko bize sana, vipindi kuanzia asubuhi mpaka jioni, na tunajifunza vitu vingi sana.
Jambo la pekee, kozi hizi huhusisha hata wasio Waadventista, na Mbiu ya Kusini ilizungumza na miongoni mwa wanafunzi hao wasio Waadventista, na hapa wanaeleza wanavyonufaika na kozi hizi.
Kilichonivutia mpaka mimi kuwepo hapa mahali hapa TASUBA kwenye hii tasnia ya mziki iliyoko chini ya uongozi wa Waadventista wa Sabato ni kwamba nimevutiwa na uimbaji wao. Ni kwamba wanaimba katika ubora ambao ule ambao umeandikwa kwenye Biblia kwamba tuimbe kwa ustadi. Sasa hapa nimekuja kutafuta huo ustadi ambao kupitia chuo hichi tunapata mafunzo mengi, ikiwemo jinsi ya kujifunza mambo ya muziki kwa ujumla, mambo ya harmony, mambo ya setting, mambo ya vifaa vya kielektroniki makanisani kwetu. Kwa hiyo hapa kwa kweli tunajifunza ni mambo mengi. Kilichonifurahisha na zaidi ni kwamba kuna vitu vingi tunavipata ambavyo vingeweza kuwa chachu na msingi mzuri makanisani mwetu. Kwa hiyo niwaombe makanisa mengine, madhehebu mengine, hebu tuliangalie hili. Ifike mahali tuache kuweka umimi, tukae tufanye kazi pamoja. Yote hii ni kwa ajili ya kuja kumtumikia Mungu wetu. Kwa hiyo tunapoacha udini wetu, tunakuja mahali hapa, tunakusanyika, tunaweza kujifunza kitu, ikaenda ikawa ni chachu na tukafanya maboresho hata kwenye makanisa yetu, uimbaji ukaweza kuinuka kwa viwango ambavyo vitamtukuza Mungu.
Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Wito umetolewa kwa waumini wa kanisa kuhudhuria masomo ya juma la kaya na familia yanayokuja kwa kanisa kila mwaka, kwani yamelenga kuimarisha familia na kuwasaidia washiriki kukabiliana na changamoto zinazokumba familia. Tupate taarifa zaidi.
Na kusudi la kuwepo kwa majuma haya ya maombi na misisitizo hiyo ni katika kukabili changamoto ambazo zinakumba familia katika ulimwengu. Familia kama tunavyojua ni msingi wa taasisi nyingi. Familia ndicho chombo cha kwanza au ni mahali pa kwanza pa msingi ambapo watu wote walio katika maeneo mengine yote ya ulimwengu wanaanzia kwenye familia. Kama ni kanisa, wanafamilia ndio jiwe tofali la msingi la kuanzisha kanisa. Lakini kama ni shule, wanaanzia kwenye familia. Kama ni taasisi za serikali, wote watumishi, viongozi wanatoka kwanza kwenye familia. Na jamii kwa ujumla imejengwa na familia. Sasa familia hizi kwa sababu zina changamoto mbalimbali, zinapitia changamoto nyingi hasa katika huu ulimwengu, ndipo kanisa likaona umuhimu wa kuwa na masomo ambayo yanalenga kuzitia moyo familia hizi, kufundisha, kutia moyo, kufariji, ili kusudi familia ziweze kuwa mahali bora pa kuandaa watu watakaofaa kwenye jamii, lakini kubwa zaidi kuandaa watu kwa ajili ya familia kubwa kabisa ya mbinguni. Na katika masomo haya ya juma hili la mwezi wa pili mwaka 2022, masomo haya yamejikita sana katika mada kuu ya masomo haya ni ustahimilivu wa familia. Ustahimilivu wa familia ni masomo ambayo yanajenga au yanalenga kuifanya familia na wanafamilia kwa ujumla wawe na uwezo wa kustahimili mambo na changamoto mbalimbali ambazo zinaikumba familia. Kwa mfano, katika masomo ambayo tuko nayo katika juma hili, kuna ustahimilivu pale ambapo migogoro inaingia katika familia. Familia inatakiwa ina ustahimilivu. Pale ambapo magonjwa yanaikumba familia, wanafamilia wanaumwa magonjwa ya muda mrefu, mengine ya muda mfupi, familia inatakiwa ijenge uwezo wa kuweza kustahimili, kwa sababu pamoja na magonjwa maisha bado mengine yanatakiwa yaendelee. Ustahimilivu mambo yanapotindika nyumbani, uhaba unapojitokeza nyumbani, uhaba wa fedha, uchumi unapoyumba katika nyumba, familia lazima iwe na ustahimilivu. Migogoro inapoingia nyumbani, watu hawaelewani, watoto, wazazi hawaelewani, lazima kuwe na ustahimilivu kwenye familia. Lakini pia kuna tatizo hili la talaka kwa namna ya pekee limeelezwa vizuri hapa katika familia. Familia ya Kikristo haitarajiwi iwe na talaka, ingawa jambo la talaka ni jambo linalokuwa katika ulimwengu. Watu wengi wanaongezeka kutalikiana, wanafunga ndoa zidumu muda mrefu. Kwa hiyo somo hili la wiki hili limekuwa angalau na suluhisho la kiroho ili kuepuka mambo ya talaka, lakini watu wanaopitia katika jambo hilo basi wawe na ustahimilivu pale ambapo linakuwa limetokea katika nyumba zao. Kwa hiyo kila mwaka kunakuwa na msisitizo katika eneo fulani ambalo linahusu changamoto mbalimbali za familia, lakini si changamoto peke yake, hata baraka za familia. Katika familia kuna baraka nyingi za kuwa pamoja, umoja wa familia, tunakuwa pamoja kama familia, baba, mama, watoto, wajibu mbalimbali wa kila mmoja kwenye familia, ndio mambo ambayo yanaelezwa humo. Na tuna masomo haya kwa ujumla huwa yanalenga kuwafanya watu wamwangalie Mungu ambaye ndiye mwanzilishi wa familia zetu, hata pale ambapo zinaingia katika migogoro. Labda baada ya masomo haya, kinachotarajiwa, tunatarajia kwamba wale wote ambao watapitia masomo haya watajifunza katika makanisa yetu ambako yamekwenda katika makanisa yote na makundi yote ya Waadventista wa Sabato pote Tanzania na mahali pengine. Wale watakaonufaika na kujifunza masomo haya, basi tunatarajia kwamba wayatumie katika maisha yao. Itakuwa ni jambo zuri na lenye baraka kama yale waliojifunza wanakwenda kuyafanyia kazi kuliko kujifunza tu na kuyaacha. Na naamini kwamba itapata kazi kwa sababu masomo haya yamelenga moja kwa moja changamoto ambazo ni za sasa katika familia zetu katika karne hii ya 21. Tunaamini kwamba baadhi au familia nyingi zitapona au matatizo yatapungua kama matokeo ya somo hili ambalo tunalo katika juma hili la familia.
Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini na hivi sasa tunaelekea kule mkoani Morogoro ambapo idara ya fedha katika jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ACT imeendelea kutoa semina kwa waumini wa eneo la Ifakara ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa kuhakikisha viongozi wa kanisa wanafuata utaratibu katika utendaji. Kutoka mkoani Morogoro, mwanahabari wetu Baraka George ametuandalia taarifa zaidi.
Utoaji wa elimu kwa viongozi wa kanisa bado unaendelea kutolewa na idara ya fedha toka jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania. Leo idara hii imefanya ziara ya kutembelea na kutoa elimu katika eneo la Vigaeni ndani ya mtaa wa Mbingu.
Kusoma miongozo, maana wewe ni kiongozi. Jiandae wakati wowote ukiulizwa, ni papo kwa papo jibu linatoka pale mahala.
Elimu hii ambayo imegusa viongozi wa kanisa imeleta hamasa kubwa ya kuanza kutumia mfumo mpya wa utoaji wa zaka na sadaka kidigitali.
Ninashukuru kwa semina ya leo kwa sababu kuna vitu ambavyo vimeongezeka katika uelewa wangu. Lakini nimefurahishwa zaidi katika habari nzima ya matoleo kwa njia ya simu. Kwa sababu ni kweli washiriki wengi tumekuwa na udhaifu katika matoleo yetu kutokana na sababu mbalimbali, kwa maana ya kwamba naweza nisifike Sabato nikawa nimepata na dharura nyingine nikawa nimetumia ile sadaka. Lakini kwa mfumo huu namshukuru Mungu utatuwezesha kuwa na uaminifu kwa sehemu ambayo kila mtu akitumia kwa uaminifu atatenda kila ambacho Mungu amekubali na tutabarikiwa zaidi.
Ni kitu kizuri kimenifurahisha sana, na hasa mkufunzi mwenyewe jinsi ambavyo alikuwa anawakilisha mada yenyewe. Alikuwa mtu mchangamfu, ametufurahisha sana katika siku ya leo, na tumeona kitu kizuri kabisa ambacho kitatuwezesha na kuturahisishia kufanya utoaji wa zaka kwa urahisi zaidi.
Hii inatufanya ya kwamba wahazini wetu wa makanisa wanaweza wakasaidia sana kupunguza kazi, maana tukitoa fedha au sadaka kwa njia ya mfumo inatusaidia kwamba basi hata mhazini inampunguzia kazi, lakini pia inaweza ikaturahisishia namna ya kuweza kutoa zaka na sadaka, ambapo inaweza ikatusaidia hata nikaitoa sadaka yangu nikiwa nyumbani, nikiwa nimelala, nikiwa mahali popote. Mfumo huu unatusaidia kwamba niweze kutoa zaka na sadaka kwa wakati wote. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni mengi niliyojifunza, lakini kwa kifupi hayo ndiyo mambo ambayo yaliyonibariki na ambayo tunaenda kujifunza katika mtaa wa Tanganyika na Masagati. Asante sana.
Licha ya uwepo wa changamoto ya mtandao hasa katika maeneo ya vijijini, viongozi wa mfumo huo wanaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha kila muumini anaupata na kuweza kutumia mfumo huo.
Licha ya changamoto ambayo tumekutana huku hasa ya mtandao, hasa kwenye swala la internet, lakini basi kwa baadhi ya maeneo mitandao hii inapatikana na kwa namna ambavyo kupitia kwa washiriki imeonekana kwamba mtandao wa Halotel huku ndio ambao unapatikana kirahisi pamoja na mtandao wa Tigo. Kwa hivyo kwetu imekuwa kama wazo la kuweza kufanya hima kwa ajili ya mitandao hii mingine iliyobaki, kwa maana ya Halotel na mitandao mingine, basi nao kuweza kushirikiana nao kujiunga ili nao pia basi washiriki wanaopata changamoto ya mitandao hii mitatu ya Vodacom, Tigo na Halotel, basi nao pia waweze kutumia mtandao wa Halotel na kuweza kutoa matoleo yao kwa Mungu wao. Kwa Mungu amekuwa mwema mpaka sasa, na tunashukuru katika ziara hii Mungu anatupigania, na washiriki wanasema hili ni jambo jema na wamelifurahia na wameona ya kwamba kanisa sasa limepiga hatua kubwa katika swala zima la kimtandao.
Mfumo wa utoaji wa zaka na sadaka kidigitali kwa sasa unaweza kutumiwa na mitandao ya Airtel, Vodacom na Tigo. Elimu hii bado inaendelea kutolewa katika eneo hili la Ifakara pamoja na makanisa mengine. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la kanisa la Waadventista Sabato Vigaeni, mtaa wa Mbingu, katika bonde la Ifakara, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea kule jimbo dogo la Ziwa Tanganyika ambapo ibada ya faraja ya ndugu wawili waumini katika jimbo la Ziwa Tanganyika, akiwemo aliyekuwa mzee kiongozi wa kanisa la Waadventista Sabato Jangwani mjini Sumbawanga, imefanyika katika kanisa la Kantalamba. Na wito umetolewa kwa waumini wa kanisa kuendelea kumtazama Mungu hata katikati ya nyakati ngumu. Benedicto Ntinda ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ulikuwa wapi wakati baba yangu anapata ajali? Ulikuwa wapi wakati baba yangu anapoteza maisha kwa sababu ya shinikizo la damu? Ulikuwa wapi?
Wanadamu, maswali kama hayo yanaweza kujitokeza, na nikwambia kwamba sio tu kwako, hata wale watumishi wa zamani, wale mitume wa Bwana wa zamani walipokutana na machungu, swali hili lilikuja. Ninamkumbuka Yohana Mbatizaji aliyembatiza Yesu. Sikiliza, lakini akakamatwa akiwa gerezani. Yohana alijiuliza, Yesu uko wapi? Yesu feki. Wapendwa, wakati wa mapito magumu kuna jaribu la kuuliza Yesu uko wapi?
Wakati Samuel Benjamin anaelekea nyumbani kwao Jacobo Mwangi kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya msiba, na ifahamike ya kwamba Jacobo Mwangi na Samuel Benjamin ni mtu na shemeji yake. Ina maana alienda kwa msiba wa shemeji yake, na alipomaliza kutoa katika mikakati mbalimbali ya nini kifanyika kwa ajili ya kusafirisha mwili wa marehemu kutokea Dar es Salaam kuja Sumbawanga, alipokusema aelekee nyumbani kidogo, ndipo akapatwa na ajali akiwa ndani ya bajaji, ajali ambayo ilikuwa ni mbaya na hatimaye maisha yake yakakoma. Hivyo tumeendesha mazishi haya kwa pamoja, makaburi yamekuwa pamoja, na tunamshukuru Mungu ya kwamba ameendelea kuwa faraja kubwa kwa mke wa Jacobo Mwangi pamoja na familia nzima, na kwa mke wa Samuel Benjamin pamoja na familia nzima katika majonzi haya mazito. Kuna wakati tunapata maswali kama Yesu ungalikuwapo hili lingetokea. Inawezekana ulikuwa na maswali kama hayo kwa sababu ya mapito uliyopitia, kwa sababu ya machungu unayopitia. Mauti yako itakapokufika, mauti yangu itakapokufika, historia gani itasomwa nyuma yangu? Historia gani itasomwa nyuma yako? Bwana atufundishe kuzihesabu siku, na Bwana afariji wajane, afariji familia za marehemu katika kipindi kigumu, bado aonekane na uso wake usipungue katika familia hizi.
Binafsi namkumbuka mzee Benjamin kwa kile alichokuwa akituelekeza, kwa sababu tulikuwa tukifanya naye katika ofisi moja, tukipanga majukumu ya utekelezaji. Alikuwa anahakikisha kwamba yote yanatekelezwa kama yalivyopangwa. Alikuwa mzee ambaye ana msimamo na akisimamia kitu anahakikisha kimefanyika na kimetekelezwa kwa ufanisi uliotarajiwa.
Binafsi nitamkumbuka mzee huyu kwa sababu alikuwa ni mzee ambaye yuko jirani kabisa na vijana. Pia katika mwaka wa jana alijihusisha sehemu kubwa sana mpaka akaamua kushona sare za vijana kama chachu au kama mshauri kwa vijana. Lakini pia ndiye aliyekuwa mzee kiongozi kwa huu mwaka ambaye nilifanya naye kazi kwa karibu kabisa. Kingine nitakachomkumbuka mzee Samuel Benjamin, alikuwa ni mzee ambaye atupatia mashauri vijana na namna kujisogeza karibu kwa Yesu. Wito wangu kwa wazee wengine ambao bado wanaendelea hivi sasa, waendelee kubaki na vijana na kutusogeza karibu ili kuweza kukaribia uso wa Yesu Kristo.
Kwa sababu tunapita, tunatakiwa sana kuyatoa maisha yetu kwa Kristo, kama jinsi ambavyo Samuel Benjamin aliyatoa maisha yake kwa Kristo. Alikuwa ni kiongozi mwenye msimamo na alikuwa akisimamia sana neno la Mungu pasipo kuyumbishwa na kauli yoyote ile. Jambo ambalo nitaendelea kumkumbuka pia ni jinsi ambavyo alikuwa akitutia moyo mshiriki mmoja mmoja. Hata katika msiba wake watu wengi wamelia jinsi ambavyo alikuwa akiwasaidia kuwaimarisha katika imani. Mimi mwenyewe binafsi mwaka 1996 nilirudi nyuma kwa muda wa miaka 7. Alikuwa akinifuatilia sana mpaka hapo niliporudi ndani ya kanisa. Sitaweza kumsahau. Sitaweza kumsahau. Wito wangu ni kwamba sisi kama wanadamu tunapita. Tunatakiwa kuyatoa maisha yetu kwa Kristo. Tufanye kazi ya Mungu kwa bidii sana, kwa sababu hatujui ni lini tutalala. Ili basi hata tukilala tulale katika tumaini.
Naam, asante sana Benedicto Ntinda kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, tunalotumaini katika asubuhi iliyo njema na Bwana aendelee kuwa faraja kwa familia. Na mtazamaji, habari hiyo sasa inatupeleka kivulini. Na chini ya kivuli juma hili tunakutana naye Baraka George alipofanya mazungumzo na mkuu wa majengo wa kanisa la Dumila Central. Na hebu tujiunge naye kusikia mengi zaidi.
Asante kwa kuitazama Mbiu ya Kusini. Karibu sana Kivulini. Mimi ninaitwa Baraka George. Kivulini leo inatoka katika eneo la Dumila. Dumila ni moja kati ya maeneo ambayo yapo katika mtaa wa Mvomero ndani ya mkoa wa Morogoro katika jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania. Huku tumekuja kuzungumza pia na waumini wenzetu wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Pembeni yangu yupo kiongozi wa majengo katika kanisa hili la Dumila Central. Atakwenda tufahamisha tu kitu ambacho kimetufanya tuje tuzungumze naye siku ya leo ni kipi hasa. Karibu sana.
Asante sana.
Habari ya uzima?
Tunamshukuru Mungu.
Naendeleaje hapa Dumila?
Ase, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri kabisa.
Okay, tueleze majina yako kamili.
Kwa jina naitwa Rizwani Ombeni Kanyaka.
Okay, sawa. Hapa wewe ndio mkuu wa majengo bila shaka.
Ndio.
Sawa, tuzungumze kidogo kuhusu ujenzi wa kanisa hili kubwa zuri kweli kweli. Ujenzi huu ulianza lini
Ujenzi ulianza Januari mwaka jana 2021. Ndio.
na mpaka sasa mmefikia wapi?
Mpaka sasa tumefikia hatua ya kupaua. Maana tumesha simika nguzo kama unavyoona, tumesha mimina linta ya kwanza, linta ya pili. Kwa hiyo hatua sasa ambayo tulikuwa tumejiwekea malengo tumeshayafikia kwa mwaka huu ambao umeshaisha. Sasa tuko kwenye hatua nyingine ambayo tumejiwekea malengo kwamba mwaka huu ni lazima tupige bati.
Hongereni sana.
Nashukuru sana.
Tunaona ujenzi unaenda kwa kasi sana na pengine tunatamani tufahamu sasa idadi ya waumini wapoje hapa
Idadi ya waumini tulianza na waumini 32, sasa hivi tuko waumini 80.
na wote wanashiriki ipasavyo katika kulijenga kanisa hili.
Wote wanashiriki kwa nguvu, kwa mali, kwa maombi, wote wanashiriki.
Wengi tunaweza tukajiuliza maswali mengi kuhusu ujenzi huu. Tunaona unakuwa kwa kasi sana kwa sababu umeniambia mwaka jana tu ndo mmeanza ujenzi huu na huu ni mwaka mwingine, lakini mlipofikia ni mahali pakubwa sana. Pengine unaweza ukatueleza kuna nguvu yoyote ambayo mnaipata ukilinganisha na waumini, kwa sababu waumini wako wachache?
Tunatumia nguvu za waumini tangu tulivyoanza na tunamshukuru Mungu. Makao yetu makuu ya jimbo tulivyoanza harakati za kununua uwanja walitusaidia shilingi milioni 1. Kwa hiyo hizi zingine zote ambazo tumetumia zaidi ya milioni 20 ni waumini ambao walikuwa na changa, wanatumia nguvu zao, maombi, ndio maana tumefikia hapa.
Sawa, gharama mmetumia kiasi gani mpaka kufikia hadi sasa,
Mpaka sasa hapa tulipofikia tumetumia milioni 23.
na mnahitaji kiasi gani ili jengo hili liweze kukamilika kwa wakati?
Kwa hatua ya pili ambayo inafuata ni hatua ya upauzi, inahitaji milioni 25. Alafu baada ya hapo ndio tunaenda hatua nyingine. Maana kila mwaka tunakuwa na malengo na tunakuwa na hatua ya kufanya. Kwa hiyo hatua ya mwaka jana ilikuwa ni kwamba tujenge, tufikie kwenye linta, tufikie hatua ya upauaji. Mwaka huu ni kupaua. Mwaka unaokuja ni hatua nyingine.
Sawa, nyinyi kama waumini mmejihakikishaje basi ujenzi huu unakamilika kwa wakati, lakini pia vitu gani ambavyo mnavihitaji? Huenda kama kuna wadau pia ambao wanahitaji pia kushiriki mbaraka huu.
Tunahitaji bati, tunahitaji pia mbao, misumari na kulipa pia mafundi ambao watashiriki katika hatua ya upauaji. Mabati yanatakiwa mabati ambayo ni geji 28, ambayo ni ya msauzi, ambayo yanakuwa na urefu ambao hauna kukata katikati. Bati moja ni shilingi 150,000.
Sawa, hapa Dumila kuna makanisa kama manne, pengine ushiriki wao katika kuwasaidia nyinyi au kuwapa support nyinyi upoje sasa
Kwa sababu tuna changizo ambalo tutalifanya tarehe 12 mwezi wa 3, tumeomba pia nao kama wataweza waweze kushiriki baraka hizi, na tumetuma kadi za mwaliko kwao kwa ajili ya kuja kushirikiana nao kwa ajili ya ujenzi wa kazi ya Mungu.
hapo mlipofikia? Amini kuna Kuna nguvu nyingine ambayo mlikuwa mnaipata kutoka kwa hawa waumini katika makanisa manne ambayo yako hapa Dumila,
Bado walikuwa hawajaanza kushiriki na tunatazamia kwamba watashiriki kwa nyakati hizi ambazo sasa tumeshatuma kadi kwao za mwaliko.
na mliwashirikisha kwa namna moja nyingine?
Tulipanga kwamba tuwashirikishe kwa hatua hii ambayo inayofuata. Kwa hiyo hii hatua ya kwanza ilikuwa ni waumini wenyewe ndio walikuwa wanachanga, wanatoa nguvu zao, wanatoa wanafanya maombi, na ndio maana tukafikia hapa. Kwa hiyo tumepanga kwamba tuwashirikishe katika hatua hii inayofuata.
Tutarajie ujenzi huu utakamilika mwaka gani?
Malengo ya muda mrefu ni kwamba yani Mungu akijalia, baada ya miaka 5 hili jengo liwe limeshamalizika kila kitu na kuwekwa wakfu kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Pengine tunapozungumza hivi sasa, unatamani mwambie nini mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa kupitia Mbiu ya Kusini katika wasaa huu mzuri wa Kivulini?
Wito wangu ni kwamba makanisa mengi kweli wako kwenye ujenzi, lakini pale ambapo tunaposikia wito kwamba watu wanajenga, ni vyema tushiriki hizo baraka, maana zote hizo ni kazi za Mungu. Na Mungu ndiye ambaye ametupatia hizo kazi tulizo nazo, ndiye ametupatia pesa tulizo nazo. Kwa hiyo tunaomba kila mmoja anaposikia sauti hii ashiriki katika hatua ya ujenzi ambao tunaendelea nao katika kanisa la Dumila Central.
Asante sana Rizwani.
Asante, nashukuru sana.
Mungu akubariki, lakini pia tunazidi kuombea muweze kutimiza malengo yenu kwa wakati.
Asante mtangazaji.
Mtazamaji, ni matumaini yangu umeweza kuelewa yale ambayo tumetoka kuzungumza hivi sasa. Uwiwa kwa namna moja nyingine katika kushiriki mbaraka huu wa kipekee wa kulijenga kanisa la Mungu. Asante kwa kuwa nami Kivulini, endelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana Baraka George kwa habari hizo za Kivulini, na sisi tunawatakia kila laheri katika shughuli hiyo ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Na hivi sasa mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye mchungaji Maki wa Marekana ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nami.
Tinyaule kwatendanga wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Nawena kuna wayaula vote wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Nangu apa ndauka kuna waulila wuti vanu lilove lya Nungu kuvatenda wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Kwa nini mtu aende mafunzoni? Na hata niongeze, kwa nini aende mafunzoni katika mambo ya Mungu? Wakati wa Kristo wote kwa ujumla wetu pamoja na tofauti tunaamini kuna uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini aende mafunzoni na uwezo wa Roho Mtakatifu si upo? Nilipokuwa kama msomi wa mambo ya Biblia, nimegundua ya kwamba Mungu ni mstadi. Na Mungu anapenda vitu vya ustadi, vya ujuzi, vya ufundi. Mungu ni mstadi. Kwa hiyo katika hotuba yangu fupi ambayo nimekuja kuwatia moyo, ichukulieni kwa umakini. Mmekuja kuchukua ustadi ili mkirudi kule waseme mastadi wa muziki wamekuja. Na mkiimba waseme wow, huu ndio uimbaji. Katika makanisa yenu ya Wasabato, katika kanisa yenu ya Pentekoste, katika kanisa yenu mnakotoka ya Wakatoliki, katika makanisa yenu, hii ni elimu ambayo inataka tuwe na ujuzi na tunamwimbia Mungu na kumtumikia Mungu mtakatifu mno. Mungu mwenye pamoja na sifa zake nyingi, mwenye haki, anayeishi milele, mwenye nguvu, mwenye uwezo, anayeona yote, anayejua yote. Leo nimewaletea sifa, ni mstadi. Ni mstadi. Anapenda ustadi, anapenda uzuri. Huyu Mungu wetu tunayemwabudu. Nendeni mkabadilishe hali ya mambo. Mkaondoe ukienyeji, Muweke ustadi. Amen. Amen. Mkaondoe ukienyeji, muweke ustadi. Na watu waliozoea ukienyeji, muambie hata kama umeuzoea ni ukienyeji. Ustadi ni huu. Unajua mtu anaweza kuzoea kitu kibaya mwisho akakihalalisha. Akakihalalisha. Asione hatia. Mungu awabariki sana. Mungu awape roho wake. Awape roho ya ujuzi na umaridadi kama aliyompa Eliabu. Ili mkienda huko mkabadilishe mood ya ibada. Watu wakiabudu waseme tumemuona Mungu kwenye ibada hii. Tumemuona Mungu kwenye uimbaji huu. Tumemuona Mungu katika hali hii. Si katika kuimba tu. Jifunzeni kufanya kila jambo la maisha haya kwa umaridadi.
Naam, tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mafunzo ya muziki wa Kiadventista kuhamia katika chuo cha kati Dodoma. Wito watolewa kwa waumini kuhudhuria masomo ya kaya na familia. Katika habari za kimataifa, wanafunzi wa vyuo wajipanga kung'ara katika huduma za vijana kaskazini Colombia. Na katika habari za muziki na maburudisho, Muhastukasa wajipanga kuwekeza kidigitali. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Mamia ya wanafunzi wa Kiadventista wamejiunga na programu maalumu za vijana vyuoni, yani PCM, katika mkutano wa siku tatu uliofanyika katika mji wa Santa Clara Magdalena huko Colombia. Naetwe Kimweri Kanana ametuandalia taarifa zaidi.
Seventh-day Adventist
Wanafunzi 70 wa Kiadventista waliosajiliwa na kujiunga na chama cha Kiadventista cha vijana walioko vyuoni huko kaskazini mwa Colombia wamekutana hivi karibuni katika mkutano wa kuwaweka pamoja huko Santa Marta Magdalena nchini Colombia. Wanafunzi hao hawakuweza kukutana tangu mkutano uliopita wa PCM uliofanyika mwaka 2018 kutokana na janga la COVID-19. Katika kongamano la mwaka huu lililofanyika katika viwanja vya Floresta, zaidi ya wanafunzi 400 na wanataaluma wachanga waliseminisha na kupewa mafunzo na kutiwa moyo, ikijumuishwa na kupatiwa semina mbalimbali, mawasilisho na maombi pamoja na ibada za pamoja. Mkurugenzi wa chama hicho kwa kanisa la Adventista wa Sabato huko nchini Colombia, Mauricia Withdrago, amesema kuwa ninamshukuru Mungu sana kwa jinsi chama hichi kinavyoendelea kubariki vijana wengi ambao wamejitoa kikweli kweli kwa Mungu na kwa kanisa lake. Kulingana na Triago, lengo la kongamano hilo lilikuwa kusaidia njia sahihi na za kiroho katika masuala ya kisaikolojia na shughuli za kitaaluma, kusaidia wanafunzi katika kuimarisha imani zao na kupambana uso kwa uso na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo vyuoni. Wanafunzi wa Kiadventista ambao ni washiriki wa mikutano 18 ya PCM katika vyuo vya serikali katika nchi hiyo ya kaskazini mwa Colombia walipata nafasi ya kuwasilisha taarifa na kushirikisha wengine shuhuda za kile Mungu alichotenda kwao, sambamba na kuelezea jinsi walivyopambana kupata uhuru wa kidini. Mkurugenzi wa PCM kwa kanisa hilo kutoka Inter America, ndugu Irani Ruiz, alihimiza wanafunzi wa vyuo kuendelea kuwa chachu ya mabadiliko chanya. Alisema, sisi ni kati ya jamii ambayo inahitaji kujua kuwa Mungu ni nani. Mungu anatoa hekima na anataka wewe kuwa moja ya mabadiliko chanya katika vyuo vyenu.
Asante sana Naetwe Kimweri Kanana kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho, ambapo juma hili katika Mbiu ya Kusini tunao wanafunzi wa chuo cha udaktari cha Muhasa ambao wamekuwa wakimtumikia Mungu kupitia uimbaji, na hata hivyo mpaka sasa wanazo audio zaidi ya 40 na santuri mwonekano zipatazo 20. Wanayo mipango mingi ikiwemo kuhakikisha wanaweka nyimbo zao katika majukwaa ya kidigitali ili kuwawezesha wasikilizaji kuzipata kila wakati na mahali popote, na lengo kuu likiwa ni kuhakikisha ujumbe wa Mungu kupitia nyimbo unawafikia maelfu. Na leo nimekuletea wimbo miongoni mwa nyimbo zao mpya. Wimbo huu unasema duniani hapa tunasafiri. Karibu tuwasikilize.
Duniani hapa tunasafiri kwetu juu mbinguni, kwa Mungu wetu mbinguni tumeandaliwa makao mema, Yesu akiwa kati yetu tutafurahi. Mji ule ni dhahabu, njia zake ni lulu zote, na Mwana-Kondoo ni nuru, furaha hata milele. Mji ule ni dhahabu, njia zake ni lulu zote, na Mwana-Kondoo ni nuru, furaha hata milele. Tunaposafiri twajaribiwa, mwovu hutujaribu kutenda dhambi, tusije ogopa, tunaye Yesu, yeye alishinda tangu mwanzo, hatatuacha. Mji ule ni dhahabu, njia zake ni lulu zote, na Mwana-Kondoo
Na mtazamaji, hao ndio TUCASA MUHAS. Ninaamini umebarikiwa. Basi kupata nyimbo nyingine nyingi zenye kukubariki, tembelea YouTube channel yao ya TUCASA MUHAS. Utakutana na nyimbo nyingi zenye kukubariki. Na hivyo basi tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari. Lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioitoa katika gazeti letu la Sauti Kuu. Naam, mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na nikianza na maoni yake Amordad Amos kutoka Same. Yeye anasema hao ni sawa na watu wenye matatizo ya ndoa, wanapokutana na Wakristo wenzao hasa viongozi wa dini, wanajifanya kama kila kitu kiko sawa, wakiwa wenyewe wanaendelea kulipuana kama kawaida. Mungu atusaidie sana. Na hapa ninayo maoni yake Jamila Nywange. Yeye anasema na nimegundua walikuwa na ugomvi, na walipokutana na kiongozi wa dini wakaigiza utakatifu, na walipoachana na kiongozi ugomvi ukaendelea. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Hivyo basi kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU na wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangu wa Zaburi, mashairi yake ya mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu na mchungaji Mbuti Kusekwa. Na juma hili tunaendelea na sehemu ya pili ya shairi linalosema watoto wa wachungaji. Bwana akubariki unapoendelea kutazama vipindi vyote vya hapa Hope Channel Tanzania, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Tukatangaze wema wa Mungu, na linaenda namna hii. Kwa kushukuru na anza kumpa Mungu heshima kwa kutufikisha Mwanza wenye afya na uzima. Yeye kwetu ni wa kwanza, Mungu mwingi wa rehema. Watoto wa wachungaji, twende kutangaza wema. Wa karibu na wa mbali waujue wako wema. Kwa nguvu zake Jalali wafurahie neema. Kwa uwezo wa Injili dhambi wapate ungama. Watoto wa wachungaji, twende kutangaza wema. Kwa maneno na matendo tufanye yetu huduma, tukaze wetu mwendo bila hata kusimama. Kwa furaha na upendo Yesu ameshatutuma. Watoto wa wachungaji, twende kutangaza wema. Twende sisi mashujaa, tusiangalie nyuma, tuwalishe wenye njaa. Twende wana wa neema, tuziwashe zetu taa kwenye bonde na milima. Watoto wa wachungaji, twende kutangaza wema. Wenye kiu tuwanyweshe, tuwaoneshe huruma. Walouchi tuwavishe kwa wema na taadhima. Ukweli tuwafundishe, tukwamue walokwama. Watoto wa wachungaji, twende kutangaza wema. Wajane tuwafariji, nao watoto yatima wamjue Muumbaji, afarijie mitima. Kila mji na kijiji, wagonjwa wawe wazima.
Watoto wa wachungaji, twende kutangaza wema. Wafungwa magerezani, wakabilio tuhuma, tuwape matumaini kwa maneno ya uzima. Magumu yawe laini, Mungu kwao awe mwema. Watoto wa wachungaji, twende kutangaza wema. Wengine tuwaimbie nyimbo ni faraja njema. Daima tuwaombee wagonjwa pia wazima. Wote tuwahubirie kwa pendo habari njema. Watoto wa wachungaji, twende kutangaza wema. Usiku umeendelea, tuwacheni kulalama. Karibu atarejea Yesu mchungaji mwema. Si mbali atatokea, juu tuzidi tazama. Watoto wa wachungaji, twende kutangaza wema. Kwa heshima namaliza, nasema kaditama. Mungu tukimtukuza kwa kutangaza wema, tutaurithi mwangaza kwenye nchi yake njema. Watoto wa wachungaji, twende kutangaza wema. Watoto wachungaji, PKs, twende tukatangaze wema wa Mungu, maana tumeitwa kufanya kazi hiyo, na Mungu